Kuna kijana nilikuwa namtafuta mitaa hii, sio unaweza kuwa unamfahamu.
Kwani ndo salamu?
Okay, basi zamani dadangu. Nilikuwa namtafuta kijana mmoja hivi anaitwa Abduli, anakaa mitaa hii kidanga changu.
Umezunguka huku kote, umeona mimi ndo bango au?
Dadangu, bango na kukuuliza hivyo inahusiana nini?
Ndo nakuuliza, umezunguka huku kote, umeona ndo mimi bango?
Dadangu, mimi nimekuuliza tu. Masuala ya bango mimi inahusiana nini wala nini?
Hivi dada, umeona mimi malaya wenzio? Mara zako kule sio kwangu mimi.
Nani malaya?
Wewe ndo malaya.
Naongea naye nani malaya?
Wewe ndo malaya.
Ngoja, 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 ngoja. Ninyi mnagombana hadharani, kosa kubwa, kosa la jinai. Mama, hebu cool down, cool down, cool down. Ni nini shida? Mnapokuwa mnapigana hadharani, kosa la jinai, yani ni sawa na kuitwa muasi wa serikali. Mama, kabisa mnatuvunjia heshima na desturi ya kuitwa wanajeshi tuliokabidhiwa kulinda usalama wa raia na mali zake. Sasa basi, ni nini kosa? Njoo hapa mama. Ni nini kosa?
Kaniambia mimi malaya.
Mama yangu
Ndio malaya.
Jesus is Lord.
mama, unajua swala la kuitwa malaya ni swala kubwa, ni tusi kubwa. Alafu mnapogombana hadharani kama hivi, mnasababisha kabisa serikali ijue kabisa maaskari tumelala. Sasa hatujalala. Mimi kama kiongozi wa nchi hii ya Tanzania na kamata mmoja baada ya mwingine nampeleka ndani. Twende au
Hapana, kamate huyo, sio mimi, sio ndo kuliko.
Amkamate nani kaniambia malaya?
sikiliza, kwa kosa ile jinai. Yaani mama, umeona yule pale? Yule pale baba yake ni mkuu wa kituo ninapofanya kazi mimi. Nikikupeleka wewe kama sio miaka 5 ni miaka 6 buku au kifungo cha maisha. Sasa umejipangaje kuhusu kesi?
Na 20,000.
20,000? Au?
Kwa afande, vipi kesi yangu?
Kesi yako nampeleka Segerea mama.
Ha, kumbe afande malaya.
Malaika.